Dunia haina huruma. Mkazi wa Kibiti Pwani, Saleh Hassan Magwila mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mlemavu wa kusikia yani kiziwi, amelia kudhulumiwa nyumba na wadogo zake. Nyumba hiyo wameachiwa na shangazi yao Fatma Shah ama Fatma Shah ambaye ametangulia mbele ya haki. Akizungumza na Uwazi juu ya mkasa huo, Saleh alisema alizaliwa yeye peke yake kwa baba na mama yake, lakini baada ya muda mama yake alifariki dunia, ndipo baba yake akapata mke mwingine. Hapa anaeleza.
Hasani Magwila, naishi Kibiti. Mimi nimezaliwa kwa mama yangu, tulikuwa wawili, baba alimuoa mama. Bahati mbaya mama amefariki, ametuacha duniani watu wawili. Baba akaamua kwenda kutafuta mke mwingine. Alipokuta kutafuta mke mwingine, akazaliwa wawili, Rajabu na Fatuma. Sasa sisi wote tumelelewa na shangazi ambaye dada yake baba, baba mmoja mama mmoja, ambaye yeye ana mtoto. Tulikuwa tunaishi mtaa Temeke, Sudani, mtaa wa Mpolwe, nyumba namba 28. Shangazi yule alivyofariki tarehe 1 mwezi wa 12 na kuaruka tarehe mirathi tarehe 5 mwezi wa 12, na shangaa wadogo zangu wananigua, wanaambia mimi sina rasilimali ya aina yoyote kwa shangazi. Na hivyo naomba serikali, viongozi mliokuwepo mnisaidie kwa hali yangu niliyokuwa nayo, sina fedha, sina chochote, na nyumba yangu inavyokaa kama hivi inayoonekana hapo.
Alisema baada ya shangazi yao kufariki dunia, wadogo zake hao waliendelea na kuzitumia mali za marehemu huyo, ikiwa ni kuchukua kodi ya nyumba, yani vyumba 14 ambavyo ni pamoja na frame za maduka bila kumhusisha. Alisema kuwa Januari 5 mwaka huu, baada ya kumaliza hitma ya shangazi yao huyo, walikaa kikao cha familia ili kujadili mgawanyo wa mali, lakini ulizuka mgogoro mkubwa, wadogo zake wakimwambia hahusiki na nyumba hiyo.
Nikawaulizia hati ya mirathi, alitoa kama sema mimi sina urithi wa aina yoyote. Je, hati ya mirathi ipo wapi? Hakuna hati ya mirathi. Wanatoa maneno wakachukua ushahidi wao wa uongo na kweli, ili mradi mimi nipoteze haki yangu. Ndugu zangu, kufika tarehe 5 siku ya mirathi ya shangazi, wanaitolea nje, wanataka kuniua kwa ajili ya kudai mali ya mirathi ya shangazi, na kati sisi tukiwa wawili tukiwa tofauti. Pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Makonda, na kuomba pamoja na wananchi wote wa Tanzania msikie kilio changu na majonzi yangu kwa kusalitiwa mali zangu au mali zetu sisi na wao. Wao wenzangu wapo wengi wanachukua mpaka ushahidi wa uongo kutaka kunidhuru mimi, mpaka dakika mimi sitembei, nyumba yangu ina kama hiyo mnaiona. Mimi mwenyewe mbovu wa masikio, mwili wangu wote mbovu, sijaelewa ninachokifanya nini wala ninachokwenda nini. Nikiwafuata basi wao tayari wanatuma watu hata usiku wa manane moja kunizuru.
Baada ya kuzungumza na mlemavu huyo, wanahabari wetu walikwenda kwenye nyumba hiyo na kuzungumza na mdogo wa baba huyo. Alijitambulisha kwa jina la Fatma. Alipoulizwa jambo alilowahi kumsaidia kaka huyo Fatuma, alishia kusema ni mambo mengi tu ambayo ni historia ndefu na hawezi kuiweka hadharani. Na hata alipoulizwa kuhusu usumbufu wa kaka yao huyo, hakutaka kuweka bayana. Kuhusu suala la kuchukua kodi za wapangaji na kumnyima kaka yao huyo anayeishi kwenye mazingira magumu, aliendelea kusema hiyo ni historia ndefu ambayo hapendi kuizungumzia na kumtaka kaka yake Rajab ndiyo azungumze.
Kwa kifupi, na imani bi mkubwa mwenyewe kwa wapangaji hela nyingi sana alikokuwa na michezo. Bi mkubwa wetu sisi hana kazi, ana nyumba, ana tuseme, ana msingi wa aina yoyote, msingi ndio nyumba yake. Umeona kaka? Bi mkubwa sisi alikopo, yani mkataba unaweza ukaisha miezi miwili mbele, lakini ile mkataba wa kufunga miezi hiyo miwili mwaka unaokuja, ile hela anaanza kuiomba imsaidie kwenye maisha yake. Umeona iko kitu? Yaani pesa nyingi hata umo nahisi hata madukani ukija kuwaita pesa alizozichukua kaanza kula mwenyewe ile hela kabla ya kufa. Maana anapokuja kufa sehemu nyingi tuseme tunadaiwa sisi wale watu mikataba hawajamaliza.
Na hata pesa anayesemea yeye labda sisi hatujamshirikisha. Mimi nilifuata maagizo ya mwenyewe bi mkubwa. Yule mtu hataki ashirikishwe katika mali yake ya aina yoyote.
Baada ya kuzungumza na mlemavu huyo na wadogo zake hao, wanahabari wetu walizungumza na mjukuu wa kaka wa marehemu shangazi yao aliyejitambulisha kwa jina la Hassan Magwila, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Hapa sakata linavyoelekea, wanataka kumdhulumu mwenzao ambao ni kaka yao ambao amekutana baba mmoja, lakini ile nyumba haijaachiwa mirathi ya maandishi, na mwenyewe alisema kwamba pindi anapokufa nyumba yake isiuzwe, na kama atashindwa kuishi basi ile nyumba wakaiandikisha mirathi msikitini. Ila babangu mdogo Rajabu na shangazi yangu Fatuma Hassani wanataka kumdhulumu Saleh Hassani Magwila ikiwa hawana hati za mirathi ya kurithishwa ile nyumba, na vile vile hati ya nyumba wameificha kwa mama yao Kibiti.
Hata hivyo, gazeti letu ndio lilikuwa likielekea mitandaoni. Hivyo kauli ya Rajab itaendelea katika vyombo vyetu vya habari ikiwepo hapa hapa Global TV. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu. Story hii imeandaliwa na Richard Buchholz pamoja na Neema Adrian na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.